Moja ya watu ambao wanaweza kujenga ndoa yako ni pamoja na mawifi. Mawifi ukicheza nao vizuri wanaweza kutengeneza ndoa yako, lakini pia ukicheza nao vibaya wanaweza wasitengeneze ndoa yako na ikakufanya ndoa yako kuwa ngumu, wakati mwingine mpaka ikavunjika, sababu tu ni uwepo wa mawifi. Mawifi wana nguvu kubwa sana kwa kaka yao, na makaka mara nyingi huwa wanawasikiliza sana dada zao ambao ni mawifi wa mke wako ambao unakwenda kumuoa. Sasa leo ni happy birthday ya bidada Esma Platnumz, dada wa mtu mzima Diamond Platnumz. Na kama unavyojua kwamba mara nyingi sana kumekuwepo na maneno kwamba mtu mzima Diamond ni kama ana be controlled, yani dada yake Esma Platnumz na wengine ambao ni familia yake wamekuwa ni watu ambao wana nguvu sana katika kufanya maamuzi yake juu ya nani amchague, nani asimchague, nani aishi naye na nani asiishi naye. Na wengi wameenda mbali zaidi mpaka hichi ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond kuwa katika kashikashi ni kwamba Diamond anapata force kutoka kwa familia yake, na mmoja wa watu ambao wapo kwenye familia yake ambaye ni dada yake ni pamoja na Esma Platnumz ambaye leo ni happy birthday yake, ni siku ya kumbukizi ya mfanano wa kuzaliwa na anaadhimisha siku hiyo. Sasa moja ya kitu ambacho kimemake headlines, kimekwenda kuvuruga katika mitandao ya kijamii ni pamoja na mtu mzima Mwijaku, Chawa huyu Big Chawa ambaye ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumuishi happy birthday Esma Platnumz na kuandika caption ambayo imekuja kuzua maswali mengi sana, na caption ambayo ameandika ni kama ifuatavyo: happy birthday kiboko ya mawifi ving'ang'anizi, kiboko ya mawifi wanaonyemelea mali za kaka, kiboko ya mawifi wanaolazimisha ndoa. Esma Platnumz, Mungu akupe maisha marefu dada yangu mpenzi, unajua ninavyokupenda na ninavyothamini jambo letu lile. Huu mwaka tulifanye kwa kufungua mall ya vitambaa Afrika Mashariki, Esma Platnumz HBD. Hiyo ni moja ya caption ambayo ameandika mtu mzima Mwijaku ambaye ni Chawa. Sasa moja ya kitu ambacho kinachoonekana hapa ni kama Esma ndo mtu ambaye yupo nyuma, ambaye ana control na kuweza kuwapinga mawifi ambao wananyemelea mali za mtu mzima Diamond, kuwapinga mawifi ambao wanatumia ndele. Unajua ndele, masuala mazima ya uganga uganga, dawa za kienyeji, kuhakikisha kwamba wanakuwa na penzi zito na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo Esma Platnumz ndo mmoja ya watu ambao wapo nyuma, ambao wana control vitu vyote hivyo, wanazuia, hawataki kuhakikisha kwamba kaka yao anapotea, hawataki kuhakikisha kwamba kaka yao anaenda vibaya kama vile ambavyo itakiwi kwenda. Na wenyewe wamekuwa ni watu ambao wana nguvu sana kwenye kumpushi, kumsimamia, bwana usifanye hivi, bwana fanya hivi, hatutaki hivi, tunataka hivi. Na mtu mzima Diamond amekuwa akiwaamini sana hawa dada zake, ambaye mmoja wao ni Esma Platnumz ambaye leo anaadhimisha kumbukizi ya mfanano wa siku ya kuzaliwa ambayo ni happy birthday kwake. Mimi mwenyewe pamoja na Majo TV tunamtakia birthday kwake dada Esma Platnumz kwa kumbukizi hiyo ya siku ya kuzaliwa, lakini pia tunamtakia maisha marefu katika hizo harakati zake za kuweza kumpigania kaka yake huyo mtu mzima Diamond Platnumz. Huenda bila wenyewe ndugu wa familia, huenda tusingekuwa na Diamond Platnumz ambaye tupo naye leo, ambaye ni mtu mzima katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ambaye ni identity ya nchi katika muziki wa nchi hii. Ukizungumzia muziki wa Tanzania huwezi mwacha kumzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kwenye moja ya comments ambazo watu wameweza kuziandika kwenye hii post aliyoposti Mwijaku juu ya kuweza kumuishi dada Esma Platnumz na hiyo caption yake, watu wameweza kuzungumza vitu vingi sana na wameweza kutoa hisia mseto tofauti ambazo nazo pia zimeendelea kuzua maswali mengi. Huyu anasema kwamba kumbe dada huwa anatumia ndele. Anasema kumbe huyu mwingine huwa ndio ana control maisha ya Diamond, ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapenda penda na wala hayumbishwi. Mwingine anasema kwamba mimi nampenda sana Esma Platnumz, heri ya siku ya kuzaliwa, Mungu akutie nguvu na uzidi kuishi maisha marefu, tunakupenda. Mwingine anasema kwamba happy birthday Esma Platnumz, lakini hii caption ya Mwijaku inatia wasiwasi juu ya uhusiano wako na mawifi zako. Mwingine anasema kwamba dada ambao wanatumia ndele, lakini pia madada ambao wanataka kuiba mali za kaka, huyo ndo kiboko yao, anajua namna ya kuweza kuwakomesha na hawatoboi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuandika, lakini pia hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kushare kwenye post ya mtu mzima Mwijaku. Lakini haijaishia hapo tu, hata Mama Dangote pia ameweza kumposti mwanae huyo Esma Platnumz, lakini pia hata Esma Platnumz pia naye ameweza kujiposti kuweza kujiwish happy birthday na kuonyesha namna gani ambavyo anafurahia kuweza kuifikia siku ya leo ambayo ni kumbukizi ya mfanano wa siku yake ya kuzaliwa. So unajua kibongo bongo na nini, na sisi tushaanza kuiga huo utamaduni. Siku ambayo ni ya kuzaliwa inakuwa ni siku kubwa ambayo unaandaa keki, unaandaa mazawadi, unaandaa pia chakula ambacho unaweza ukaita watu kadhaa ambao mnaweza kuja mkajoin and then mka enjoy the day. Mnaweza mkafurahia, mkanywa pombe, lakini pia mkafanya vitu vingine vingi, mkapata muda mwingi wa kuweza kukaa pamoja. Na Watanzania wengi sana sasa hivi wanafanya hivyo pindi ambapo wanakuwa katika zile siku zao za mfanano wa kuzaliwa na maisha yanakwenda hivyo. So utamaduni wetu ni utamaduni ambao umekuja, tunaishi nao, lakini kwa sababu sio mbaya na tunaendelea nao kuendelea.
kufanya kuwa ni wakwetu na maisha yanazidi kusonga. Kwa hiyo wewe unasemaje ndugu yangu? Je, hichi ambacho amekiandika Mwijaku, je, ni kweli bidada Esma Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na nguvu sana nyuma ya mtu mzima Diamond? Amekuwa akicontrol mawifi ambao anapaswa yeye kuweza kuwapenda ndio Diamond awapende, au ni maneno tu ya watu? Lakini pia kama ni kweli hivi, ni kweli makaka huwa wakati mwingine wanazidiwa nguvu na dada zao, yaani dada akishaamua hivi kaka inabidi utii. Lakini pia inakuwaje hii kwa mawifi pamoja na waolewaji? Ugomvi mara nyingi sana kumekuwa hakuna maelewano kati ya wifi na wifi, yani mke wa mkaka yako, lakini pia wewe ambaye ni dada wa kaka huyu ambaye ni muoaji. Mara nyingi sana kumekuwa hakuna maelewano mazuri sana baina ya watu hao, na kama unavyosikia hapa kwamba huyu ndo amekuwa ni mtu ambaye upo nyuma ya Diamond. Bwana huyu namtaka, bwana huyu simtaki, huyu achana naye, huyu endelea naye. Ukimwona Diamond amekuwa imara katika mahusiano, ujue nyuma upo Esma Platnumz. Ukiona Diamond halogeki wala watu ambao wanapenda ndele ndele wale hawaingii pale, ujue nyuma upo bidada Esma Platnumz. Sasa hii imekaaje ndugu yangu? Hivi ni kweli pia hawa mawifi wamekuwa na nguvu sana kwenye kucontrol kaka zao, lakini pia hawa mawifi wamekuwa na hiyo power ya kuweza kuhakikisha kwamba kaka zao wanawachagulia watu wa kuweza kwenda nao, lakini pia watu ambao hawataki kwenda nao. Maana yake ukiangalia Esma Platnumz, hichi ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu na Diamond, kumekuwa na maneno kwamba Zuchu hapendwi na familia ya Diamond. Mmoja wao ni Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote, wamekuwa ni watu ambao hawamuelewi wala hawamkubali Zuchu. Ndio maana kumekuwa na migogoro mingi sana kati ya Zuchu pamoja na Diamond, na wala huoni hata familia ikishtuka, kwa sababu ni kitu ambacho hawakikubali, hawakipendi maendeleo ya Zuchu pamoja na Diamond, wala hawapendi uwepo wa mahusiano kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Kwa hiyo ndio maana umeona kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana power, wana control maisha ya Diamond, lakini pia mahusiano ya Diamond. Wakisema no ni no, wakisema yes ni yes, wakisema hatutaki hatutaki, wakisema tunaenda tunaenda. Lakini amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana nyuma ya mtu mzima Diamond Platnumz. Happy birthday to Esma Platnumz. Tunakutakia kila la heri katika maisha yako marefu na mapambano yako ya maisha, lakini pia tunakutakia pia uchaguzi mwema wa wifi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Mtazamaji, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, uwe mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu. Hii ni Majo TV, sehemu ambayo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Wapi kwingine?